Juu. Funika macho yako, nyanyua mikono yako juu. Baba, ni jioni njema ambayo umetupa watoto wako na watumishi wako, e Bwana. Ni jioni njema ambayo mbingu zimetukubali na ardhi ya Tanzania imetukubali. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Saa imefika ile neema ya kuokoa na kuponya iachilie jioni ya leo, iachilie jioni ya leo, iachilie jioni ya leo. Wewe ni baba yetu, wewe ni mwokozi wetu. Tawala jioni ya leo, tawala jioni ya leo, tawala jioni ya leo. Angalia huyu baba mahali anapopita, ameambiwa hili jambo haliwezekani. Angalia huyu mama mahali anapopita, ndani yake amefika mahala amekata tamaa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, gusa giza, mapepo, gusa giza na zinyamazisha kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Bwana, tawala Bwana, tawala peke yako, tawala Bwana. Ewe Ifumbo, saa imefika ya kurejea kwa Jehova, kwa Jehova, kwa Jehova, kwa Jehova, kwa Jehova, kwa damu ya Yesu. Amen. Ongeza makofi, ongeza makofi. Wafalme wa Pili, kitabu kile cha Wafalme, ile sura ya pili. Wafalme wa Pili, kitabu kile cha Wafalme wa Pili, kitabu kile cha Wafalme wa Pili, ile sura ya pili na mstari wa 19 hadi wa 22. Mahali popote pale unapotusikia, uwe hapo nyumbani au uwe sokoni, naomba kwa dakika chache, moto utawaka muda si mrefu. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili, ile sura ya pili na mstari ule wa 19, Biblia inasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali hapa, mahali hapa, sema mahali hapa, sema mahali hapa, sema pa Ifumbo, sema pa Ifumbo, sema mahali pa Ifumbo, sema mahali pa Ifumbo ni pazuri sana kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi uzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya uzima, mpaka chemchemi ya maji. Akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa chumvi humo ndani yake. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Umshangilie Bwana, shangilia Yesu. Haleluya.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Jehova. Mpaka kule nyuma sijasikia mnavyomshangilia Yesu. Ongeza kelele za shangwe kwa Jehova. Unaweza kusimama ukampa Yesu makelele za shangwe. Ongeza sadaka za makofi na kelele za Jehova. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amina, amina, amina. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Rebecca Peter Nyaki kutoka Dar es Salaam, ni mzaliwa wa mkoa wa Dodoma, lakini makazi yangu yako pale Dar es Salaam.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuwepo hapa Ifumbo Itete. Nimesema vizuri? Ifumbo Itete. Kwa ajili ya utukufu wa Bwana tumemleta Yesu Ifumbo Itete. Tumemleta Yesu Ifumbo Itete. Sipo mimi hapa, yuko Yesu. Yuko Yesu anataka kuhudumia jioni ya leo. Yuko Yesu anataka akutane na mambo yako jioni ya leo. Yuko Yesu anataka akutane na shida zako jioni ya leo. Kama umeteseka kwa miaka iliyopita, hebu mwangalie wa kulia na kushoto, gonga na yeye, mwambie niangalie vizuri. Mwambie jirani yako nitazame vizuri. Mwambie jirani yako niangalie sawa sawa. Mwambie kuanzia leo Bwana anaenda kunibadilisha, Bwana anaenda kunitengeneza, Bwana anaenda kunivua mavazi niliyokuwa nimeyavaa. Baba anaenda kunivua kilio. Sijaona watu wanaonielewa. Wangempa Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Oh, sijaona watu wanaotaka kubadilishwa. Sijaona watu ambao Yesu amekuja kwa ajili yao. Kama Yesu amekuja kwa ajili yako, muongeze Yesu makofi na vigelegele. Yuko Yesu Mnazareti aliyekufa kutoka msalabani, amekuja mzima mzima. Itete Ifumbo, sikia neno la Bwana. Wewe ambaye haujaja kwenye mkutano, nafikiri sauti inakufikia huko nyumbani. Ninajua ya kwamba hii sauti inakufikia hapo sokoni, sauti hii inakusikia, unaisikia hapo saluni, hapo kwenye hilo duka, hapo shuleni, hapo sebuleni. Ninakutangazia ya kwamba iko neema ya Bwana kwenye huu mkutano, iko neema ya kukubadilisha, iko neema ya kukutengeneza. Sijaona hizo kelele. Haleluya, haleluya. Kama una mahali pa kuandika, hebu andika, sema mruhusu Yesu akutane na matatizo yako. Mruhusu Yesu akutane na matatizo yako. Nataka niongee dakika chache sana. Sitaki kuongea dakika nyingi. Nataka kuongea dakika chache mno. Mruhusu Yesu akutane na shida zako. Haleluya, haleluya. Inawezekana aya hii umeisikia kwa muda mrefu. Hata mtumishi aliposema akasema kitu gani hicho? Inawezekana ukafikiri kuna kitu gani. Ngoja nikuambie, kuna nguvu za Mungu ziko kwenye hilo neno la kwenda kukuchimbua huko ulikokuwa umefichwa, kwenda kukutoa huko ambako ulikuwa umezikwa, kwenda kukufukua huko ulikokuwa umefungiwa. Neema ya Bwana iko mahali hapa. Inawezekana unaangalia unasema aka kadada kanataka kutuambia nini? Oh, sio mimi unayeniona. Yuko Yesu Mnazareti ambaye ametumwa. Yuko mahali hapa kwa ajili ya kukutana na wewe, kwa ajili ya kukutana na hiyo nafsi, nafsi iliyo tayari kupokea kile Yesu ambacho amekuja nacho. Angesema amina kubwa. Sema amen, amen, amen. Ngoja nikwambie, watu wa ule mji, sema wa ule mji, sema tena wa ule mji. Mji gani? Wapi? Ifumbo Itete. Watu wa ule mji, jambo la kwanza walilolifanya, walimkaribisha Eliya. Jambo namba moja. Halo, watu wa Ifumbo Itete walimkaribisha Eliya. Kitu walichokosea ni kumkaribisha Eliya aje. Kitu walichokosea ni kuruhusu mkutano wa injili uje. Kitu walichokosea ni kuruhusu kongamano lije. Kitu walichokosea ni kuruhusu watumishi wa Bwana waje. Oh, wakamkaribisha Eliya. Hebu sema wakamkaribisha Eliya. Sema tena wakamkaribisha Eliya. Eliya akaingia malangoni mwao. Eliya akaenda kwenye mipaka yao. Eliya akaingia kwenye milango yao. Akaingia kwenye nyumba zao. Alipoingia, kitu cha pili kilichotokea, wakamwambia matatizo yao. Halo, wangapi wananielewa?
Haleluya. Walipomkaribisha wakamueleza shida zao. Wakamwambia misiba inayowatesa, wakamwambia changamoto zilizokuwa kwenye ule mji, wakamwambia matatizo yaliyokuwa kwenye ule mji. Sikiliza nikwambie, mtu wa Ifumbo Itete, mmewakaribisha watumishi kutoka kaskazini, kusini na magharibi. Mmekaa na misiba kwa muda mrefu, mmekaa na matatizo kwa muda mrefu, mmekaa na misiba kwa muda mrefu, mmekuwa mkihangaika mkiwatafuta waganga wa kienyeji. Kuna wengine wamepanda mpaka magari wakienda mpaka kule Sumbawanga. Sikiliza nikwambia, mwenyekiti kutoka Sumbawanga amewaletea Yesu mganga wa waganga. Oh, mlikuwa mnamfuata Sumbawanga. Oh, amekuja mwenyewe Mnazareti ambaye yeye ni mganga wa waganga, amekuja kuganga hayo matatizo. Inawezekana ulienda Sumbawanga lakini tatizo lako halikutatuliwa. Oh, Yesu amekuja mwenyewe, amekuja kwenye ardhi yako, amekuja kutatua hilo tatizo, amekuja kukutana na huo msiba, amekuja kukutana na hiyo shida. Oh, ni nafasi yako, mweleze Yesu. Halo, haleluya, haleluya. Amekuja. Kama amekuja, funguka. Hebu mwambie jirani yako funguka. Mwambie jirani yako uvunja ukimya. Mwambie jirani yako uvunja ukimya. Yesu ameshakuja mwenyewe. Mwambie Yesu yuko hapa mwenyewe. Mwambie Yesu tumemkaribisha mwenyewe. Kama tumemkaribisha, tufunguke. Halo, halo. Jambo la tatu lililofanyika, Elisha alitoa maelekezo na wakafanyaje? Wakatii. Alitoa maelekezo, ule mstari wa 20. Elisha alipoambiwa akawaambia, sikilizeni nyie watu wa Ifumbo Itete, nendeni mkalete vyombo vipya, nendeni mkaniletee na chumvi. Lakini sio tu hivyo, nipelekeni kwenye tatizo, nipelekeni kwenye kile chanzo cha lile tatizo. Waliposikiliza yale maelekezo wakafanya yale yaliyotakiwa. Sikiliza nikwambie, kuna mahali mmoja, kuna mji mmoja tulienda, kuna kijiji kimoja. Hicho kijiji walikuwa kuna waganga wa kienyeji. Kali kile kijiji kilikuwa cha waganga. Waganga wamesemesha kile kijiji, waganga wamekitawala kile kijiji, lakini sio Ifumbo Itete. Kile kijiji mahali fulani walikuwa wamekamata wadada wa kile kijiji, wakaka wa kile kijiji. Sikiliza nikwambie, kila mtu alipokuwa anafanya biashara, biashara zilikuwa ziendi. Watoto wakiwa wanasoma, wanasoma wanaishia la saba, akichomoka mmoja anaishia form 4, akichomoka mwingine anafika labda diploma, akifika diploma inafika mahali hafanyi kazi, anakaa nyumbani. Mabinti walikuwa wakiolewa, hakuna hata ndoa, wanaishi na wanaume, kazi yao tu ni kuachana na wanaume. Sikiliza nikwambie, wale waganga walikamata kile kijiji, wakasema watu wa huu mji hawatakaa watoke kwenye hii mpaka, hatakaa watoke, hata wageni wakitoka kokote watakakotoka hawatakaa waingie hapo mahali. Sikiliza nikwambie, tulipoenda na mwanaume wa wanaume, mganga wa waganga, jemedari wa vita, Yesu Mnazareti, alipofika pale mahali akakutana na wale waganga, akajitambulisha Yesu akijipiga kifua akasema, sikiliza nyinyi kama mmeroga miaka yote, lakini mimi nakuja tu mara moja, nimekuja kuwabadilisha, nimekuja kuwatengeneza. Kama ni waganga logeni basi, ili tujue nyinyi ni waganga. Sikiliza nikwambie, Yesu amekuja Itete Ifumbo, amekuja kuwatangazia waganga wa kienyeji, amekuja kuwatangazia wachawi, mahali popote mlipo, mahali popote mlipo, hata kama amejificha kwenye mapango, hata kama amejificha kwenye makaburi, hey, hii sauti lazima iwafikie, na hii sauti ikiwafikia, Waganga wakakaa majumbani. Sema wakakaa majumbani. Wakatuma vigogo, sema vigogo. Sema tena vigogo. Wakasema nendeni, vile vitoto vile haviwezi kutusumbua sisi. Vile vitoto, yaani unatuambia sisi ni vitoto? Wewe, eti vile vitoto vile haviwezi kutusumbua. Oh, hawakujua ya kwamba sisi sio vitoto, tumembeba Mnazareti mwenye mamlaka. Hawakujua ya kwamba sisi sio vitoto, tunaye jemedari wa vita. Hawakujua ya kwamba sisi sio vitoto, tunaye mchawi wa wachawi, tunaye mganga wa waganga, tunaye yeye ambaye alikuwepo kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, ambaye yeye anaweza kufanya ambao hawawezi kufanya wanadamu. Oh, tukamteremsha. Tulivyomteremsha vigogo vyote chali, sema chali, sema tena chali. Haleluya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Lazima madhabahu walizoweka Itete Ifumo, damu ya Yesu inaenda kuzibomoa hizo madhabahu. Watangazie wachawi na waganga, waambie kaeni sawa sawa. Watangazie waganga na wachawi, waambie wakae sawa sawa. Naomba usinishangae, waambie waganga na wachawi kaeni sawa sawa, maanake tunamteremsha mwenyewe, mwenyewe anayejua kutawala, mwenyewe mwenye mji wa Ifumbo Itete, mwenyewe mwenye mji wa Ifumbo Itete, anashuka mzima mzima, anateremka mzima mzima, anakuja mzima mzima. Hakuna atakayemshinda, hakuna atakayesimama kifua mbele. Wale mnaosema ya kwamba ni vigogo, yeye ni kigogo namba 1. Wale mnaosema wameshindikana, yeye ameshindikana zaidi. Wale mnaosema ni wataalamu, yeye ni mtaalamu wa wataalamu. Wale mnaosema ya kwamba hawa wanamiliki nchi hii, oh, yuko mmiliki amekuja, amekuja mmiliki, anataka amiliki eneo lake. Muongezee tena Yesu makofi na vigelegele. Amen. Amen. Yesu aliposhuka walienda kukusanya vitunguli. Hebu sema vitunguli. Walikusanya wenyewe, hakuna mtu aliyewaagiza. Walienda kuchukua vibuyu, wakachukua na kile walichokuwa nakitumia, wakaleta wenyewe. Wakasema, jamani nyie watoto, tuambieni mchawi mlio naye. Wakasema tunamtaka huyo mchawi mlio naye. Oh, tukawaambia sisi tunaye mchawi Yesu Kristo aliyeitoa nafsi yake pale msalabani, aliyetoa nafsi yake pale msalabani, akawanunua watu wa Itete na Ifumbo, akawanunua watu wale ambao walikuwa wamewekwa kwenye mapango, walifikiria kwamba hawatatoka, walifikiria kwamba hawatainuliwa, walifikiria kwamba wataishi hivyo hivyo walivyo. Sikiliza nikwambie, usikubali hayo maisha. Oh, usikubali hayo maisha. Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. Bwana asifiwe. Jambo la nne lililofanyika, Eliya alisema, hakutupa tu chumvi bila kusema. Sema alisema. Rudia tena, sema alisema. Alisema nini? Alisema hivi, Bwana, alisemaje? Mstari ule wa 20. Hebu tusome wote ule mstari wa 20. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya. Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatokea tena huko, hakutatokea huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hakutatokea tena huko kufa wala kuzaa mapooza. Sikiliza, Eliya alipofika kwenye ile chemchemi, hebu sema chemchemi, sema tena chemchemi. Chemchemi ni nini? Soma kwenye Mithali, anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
Maana ndiko kunakotoka chemichemi ya uzima. Chemichemi ya uzima inatoka wapi? Sijasikia. Chemichemi ya maji inatoka wapi? Sijasikia. Chemichemi ya maji inatoka wapi? Lazima mioyo ya watu wa Ifumbo Itete ikutane na chumvi na neno la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hivi, nimeyaponya maji haya, nimeyaponya maji haya, hakutatokea tena kufa wala kuzaa mapooza, nimeshayaponya. Yesu aliyebeba dawa amekuja, amekuja. Chumvi ni neno la Kristo, neno la Kristo ni hai, na kila litakapoingia lazima lilete mabadiliko. Chumvi ni neno la Yesu. Yesu anasema yeye ni chumvi ya dunia, na chumvi ikishaharibika itiwe kitu gani hata iweze kukolea? Yesu ni chumvi. Tumelileta hili neno ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ndani ya hili neno kuna chumvi, na hiyo chumvi lazima tuipeleke kwenye chemichemi, lazima iende kwenye chemichemi, lazima hiyo chemichemi ya maji ipokee uponyaji. Haitasababisha kufa wala kuzaa mapooza, haitasababisha kufa wala kuzaa mapooza. Sikiliza, watu wa ule mji wanamwambia Eliya, sikiliza baba, tukwambie huu mji ni mzuri sana. Hebu sema mji huu wa Ifumbo Itete ni mzuri sana. Hata mimi anasema, hata wewe unaona, hata sisi tumeona. Haleluya. Tena nilianza kusikia kutoka kule Dar es Salaam kwamba ule mji wa Ifumbo Itete ni mji mzuri, sio tu mzuri, ni mji ambao unatoka dhahabu. Sikiliza, sio mji wa kawaida, ni mji wa pekee sana ambao ndani ya huo mji kuna dhahabu. Nilifikiria kwamba nikija nitakutana na majumba ya dhahabu, nitakutana na majumba ya dhahabu, nitakutana na wanawake wa Ifumbo Itete wamevaa madhahabu, wamevaa mikononi madhahabu, wamevaa kwenye masikio madhahabu, lakini nimefika nimewakuta ni wa kawaida. Sikiliza nikwambie, sio nyie, bali ni maji. Ile chemchemi imeharibika, ile chemchemi imeharibika. Oh, Yesu amekuja kuiponya hiyo chemchemi. Yesu amekuja kuponya hiyo chemchemi. Lazima tukija mwaka mwingine tukute wanawake wa Itete Ifumbo wana dhahabu kwenye shingo, wana dhahabu kwenye mikono, wana dhahabu kwenye masikio, wana dhahabu kwenye miguu. Oh! Tuje tukute magorofa yametembea kila mahali. Oh, sikiliza nikwambie, lazima Itete Ifumbo ibadilike. Ngoja nikwambie, lazima ufike mahali umtangazie shetani ya kwamba sitakufa hivi nilivyo. Huu mji wa Ifumbo Itete hautafika mwisho ukawa hivi. Ndani ya mwaka mmoja tunaleta mabadiliko, ndani ya miaka miwili tunaleta mabadiliko, ndani ya miaka mitatu tunaleta mabadiliko. Lazima tule vile Mungu ameviweka. Sijaona watu wanaonielewa, sijaona watu wanaonielewa. Hata kama kuna kitu Sikiliza, haijalishi wamepeleka wapi nafsi yako, haijalishi mipaka ya Ifumbo Itete wameiweka wapi. Tunachojua, tunayo Yesu wa mabadiliko. Tunachojua, yuko Yesu wa kubadilisha hali ya hewa. Tunamtazama Yesu anayewabadilisha watu hawa wakaonekana kwa muonekano wa tofauti, akawabadilisha hawa watu wakaonekana kwa muonekano wa tofauti, akabadilisha hili kanisa likaonekana kwa muonekano wa tofauti, akabadilisha hii nyumba ikaonekana kwa muonekano wa tofauti. Ni nini kitakachotokea? Ni wewe kuamua. Sema kuamua. Wale watu wa ule mji waliamua. Halo, waliamua kumkaribisha, waliamua kufungua milango. Walipofungua milango, alipoingia Yesu mzima mzima, akamwambia naenda na wewe kule kwenye chemichemi, kule kwenye ndoa yako naenda na wewe, kule kwenye elimu ya watoto wako naenda na wewe, pale kwenye afya yako naenda na wewe, pale kwenye uchumi wako naenda na wewe. Anaenda na wewe pale paliposhindikana. Peleke Yesu pale paliposhindikana. Usimpelekee mtu hana kitu cha kukusaidia, pelekee Yesu. Anaenda kubadilisha hicho kitu, atakibadilisha. Oh, walipokusema jana sivyo watakavyokusema kesho. Walikuona wewe ni wa kudharauliwa, walikuona wewe ni wa chini. Oh, kesho utakuwa wa juu. Waliokusalimia kwa dharau, waliokuonea wivu wakakukalia vikao, kesho watakusalimia kwa heshima, watakupigia saluti. Oh, walikuwa wanakukatalia lifti, waambie hivi bye bye, na mimi mwakani nitawapa lifti, na mimi mwakani nitawagawia nguo, na mimi mwakani nitawasomeshea watoto wenu, na mimi mwakani nitawajengea nyumba. Sijaona watu wanaonielewa. Oh! Haleluya! Sijui unajionaje? Mimi najiona kwa namna tofauti. Haleluya! Sikiliza, mimi nilisema, nilifika mahali nikamwambia, sikiliza, wewe asili ya baba yangu, nyumba ya baba yangu, baba hukumiliki baskeli, hukumiliki gari, hukumiliki pikipiki, wala baba babu hakufanya chochote, lakini kwa sababu ninaye Mnazareti mwenye mali zote, mwenye kila kitu, sikiliza, mimi nitakuwa wa kwanza kuwapakia kwenye gari langu, mimi nitakuwa wa kwanza kuwapa pikipiki mfanyie biashara, mimi nitakuwa wa kwanza kuwapa mitaji mfanye biashara. Sikiliza nikwambie, ukiamua kumfungulia Yesu mlango, yeye anaingia. Nilipomfungulia Yesu mlango, akanipa uwezo wa kuwasaidia ndugu yangu. Naweza nikakaa kwenye gari nikiendesha namna hii gari langu. Oh, namwambia Yesu asante kwa sababu umeniinua kwa viwango vya juu. Hata kutoa chini lazima akuinue. Oh, ni majira ya kumpa Yesu nafasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unatembea na kufa? Kwa nini unatembea na kilio?